Sita unapata faida ya kuitazama namba 10 ya kwanza kwa mwezi wa sita. Karibu sana kokote ambako uliko, tuweze kutazama taarifa nzuri za kimichezo ambazo tuko nazo kuanzia sasa mpaka saa 9 kamili za alasiri. Mimi naitwa Jonas Emmanuel Maziku, farasi wa vita. Kwenye kickoff number 1 tunaenda kutazama mechi ya Simba Sports Club dhidi ya Singida ya nusu fainali ya michuano ya FA ya ndani, ambako Singida akifanikiwa kusonga mbele na kufika fainali. Sasa atavana na Yanga Afrika kwenye mchezo huo wa fainali. Performance ya timu zote mbili, mwendelezo wa waamuzi na kila ambacho tulikiona kwenye mchezo huo, na hata fainali ya Singida dhidi ya Yanga nayo tutaimulika kwa uchache tu kwa sababu muda hujafika, lakini tutatoa mtazamo itakuwa ni fainali yenye ushindani wa aina gani. Kickoff number 2 ni fainali ya UEFA Champions League. Tumeshuhudia goli 5 zikiwekwa kambani, PSG akishinda dhidi ya Inter Milan, na fainali hiyo tutaitazama bila kusahau kurasa za magazeti zipo, review na preview zipo kwa ajili yako, ugeni na interview ambazo unazipenda pia tutazifanya kwa sababu tunao ugeni wa kutosha. Utafika hapa muda si mrefu na utafahamu kila ambacho kitaendelea. Mida ya kubeti pia tumekuwekea kwa ajili yako. Kick off number 1 naanza na Abissay Steven Junior Kachero wa kimataifa na Wilson John Oruma, tukitazama mechi hiyo iliyopigwa Manyara pale Tanzanite kwa raha. Hakika tulishuhudia mechi yenye hadhi ya fainali ya Abissay na uwezo performance. Tuanze na maswali ambayo nimejiuliza sana mimi, tuanzie kwa mwamuzi Arajiga ambaye alipuliza kipenga cha mchezo huu na hata wasaidizi wake. Ukirudi kwenye historia, aliwahi kuwa na mazingaombwe huko nyuma, aliwahi kuwa na matatizo kwenye uchezeshaji wake. Amejipata wapi? Amejirekebisha wapi? Amekuwa bora kuliko wenzake ambao walikuwa kwenye kalai moja la waamuzi wanaopewa lawama, na sasa kawaacha mbali wenzake. Kumbe inawezekana kubadilika.
Ahmed Arajiga amejifunza kutokana na makosa. Aliwahi kufungiwa miezi 6 kama sio mitatu kwa kushindwa kumudu mchezo kwa kutafsiri sheria namba sheria 17 za mpira miguu, baadhi ya hizo sheria. Kwa hiyo yawezekana kufungiwa kule kulimuumiza, akasema akirudi awe mwingine ili asifungiwe tena, ikaonekana huyu ni mwamuzi ambaye hajui anachokifanya. Kwa hiyo ile ikamsaidia kutoka kufungiwa miezi hiyo mpaka kwenda kuwa mwamuzi namba 1 wa nchi. Baada ya kutoa tuzo hiyo akatoa tena. Hapa ndipo ambapo mafunzo yake ya kwenda FIFA yakafanikiwa. CAF wakawa wanamtumia kwenye baadhi ya michezo kama mwamuzi wa akiba, lakini baadhi ya michezo kama mwamuzi wa kati ya kuqualify preliminary rounds. From there wakaanza kumpandisha ngazi kwenye michezo ya kuwania AFCON kwenye mataifa mengine, yeye na seti yake akina Kasim Mpanga, Frank Komba. Sasa huko alipokuwa anaenda amewakilisha vizuri, CAF anaendelea kumtumia sasa. Si unaelewa? Kwa hiyo yeye imefika hatua amejiona kabisa kwamba kumbe yale ya nyuma yameshapita. Na CAF kabla hajakupa kazi wanakupa training. Miongoni mwa waamuzi ambao walipata training ya VAR na yeye alikuwepo hapa Tanzania, na ambao wanaendelea na training kwa ajili ya CHAN. Sasa tayari yupo kwenye profile hiyo kwa sasa. Kwa hiyo baada ya kupata mafunzo ya kutokana na kifungo, baada ya kupata mafunzo ambayo anaendelea kuyapata akiwa na CAF na exposure, amekuja kugundua uamuzi ni mchezo ambao unaweza kuwa mwadilifu kama kada nyingine yoyote. Leo Arajiga sio tu wacheza mpira, no thank you. Waamuzi wenzao wanakuambia mwangalie Arajiga anavyoamua, yule ni noma, waamuzi.
Ndio.
Alafu pili, zinakuja timu unazozichezesha ambazo mwanzoni zilikuona ufai, wanasema mechi yetu akichezesha fulani ni haki bin haki, hakuna maelezo. Lakini tatu, wadau wakubwa wa mpira, wanahabari pia wananyosha kidole, Arajiga ni mwamuzi mzuri, kwa tafsiri ya kwamba ana mapungufu machache kuliko waamuzi wengine. Na hayo mengine unaweza kukuta ya kibinadamu vile vile, kwa sababu yeye hajakamilika kama binadamu kama sisi tulivyo wengine. Kwa hiyo mimi nadhani safari ya Arajiga imechange kwenye hapo mpaka leo alipofika. Sasa hivi ana confidence, ana ujasiri wa kuamua. Nadhani ndio line kubwa ya uamuzi wake yeye na waamuzi wengine, kwa sababu kama fitness yule Sadi Mrope anayo, naye anakuja vizuri sana, lakini yeye akiona hii mechi ni ya Yanga au Simba, kuna timu hapa imefungwa mbili ambayo ni Simba au Yanga, ukifanya tukio goli likaingia, Arajiga anaita hata kama mnafungwa. Waamuzi wengine hawana huu ujasiri.
Sawa Abissai. Oruma, tumeona maamuzi mengi yakitoka kwamba waamuzi wanafungiwa na kuna wakati waamuzi hawa waliofungiwa pia wanarudishwa kazini, lakini hawana mabadiliko kama ambayo ameyaonesha Arajiga. Mbali na kujifunza kutoka kukosea, kozi wanazoshiriki waamuzi wote ni zile zile. Ni nini cha ziada? Ni maisha kaamua kukubali aishi kwenye uhalisia.
Yeah, Kachero amezungumza issue ya confidence, lakini pia unakumbuka tumezungumza kuhusiana na issue ya kujipata, sio? Sasa hivi Arajiga sehemu alipo, nafikiri amefika sehemu ambayo watu hawawezi kumuona kirahisi. Yeah. Nafikiri hizi safari za kwenda kafu na nini na nini zimemtengenezea angalau labda na ana financial freedom, labda unaweza kufikiria hivyo, kwa sababu mara nyingine tumekuwa tukizungumza sana kuhusiana na wenye mamlaka kuimprove pia namna ambavyo wanawalipa hawa waamuzi.
Ndio.
Kwa sababu wakati mwingine huwa tunazungumza sana, lakini hilo eneo tunalisahau. Kama unamsafirisha mwamuzi labda anakwenda Kigoma, labda muda mrefu pia hajalipwa, anapokelewa na timu mwenyeji kule, sio? Kwa namna moja ama nyingine wakamkirimu. He is human being, sio?
Ndio.
Ni binadamu. Kwa hiyo katika solution nyingi ambazo mara nyingine huwa tunazitaja, tunazungumza kuhusiana na wenye mamlaka kuimprove ulipaji, kiwango cha malipo, lakini pia kiwango cha malipo hicho kiwe kinalipwa kwa wakati, sio? Kwa sababu hawa waamuzi ni binadamu, na tumezungumza hapa kwamba cause ni zile zile. Tulishakuwa sehemu somewhere tunamzungumza Kayoko kama ni top, tulishakuwa sehemu somewhere tunamzungumza Sasi kama ni top. Sehemu hii ambayo tunamzungumza Arajiga, tushawahi kuzungumzia pia hao waamuzi. So sometimes pia labda inatokana pia na maisha.
Kwamba maisha Arajiga, kazi za kufanya CAF, kuna pesa kaipata, ashawishiki kirahisi.
Yani kuna yes, kuna sehemu amefika. Kuna sehemu mwanzo pale umezungumza kwamba amejipata, is it? Inawezekana hiyo.
Ilikuwa off air.
Ilikuwa fair.
Sasa labda tumfafanue kujipata vipi,
Yeah. Yes, amejipata kimaisha na nini. Kwa hiyo hivi vishawishi vidogo vidogo ambavyo waamuzi wengine wanaweza kuvipata, pengine iko kwenye nafasi nzuri ya kuweza
kuvikwepa na kupata kikubwa zaidi.
yeah.
Sawa, hebu turudi kwenye mechi yenyewe ya Abissai Steven Juniors. Tumeimba sana Simba kwa namna ambavyo imecheza, tumejificha kwenye wigo wa kuchoka, uchovu wa Simba, lakini maswali yamekuwa mengi. Ni uchovu ndio ambao umepelekea kuendelea kufanya makosa binafsi kwa wachezaji mmoja mmoja kama Che Malone Fondoh kwa makosa ambayo ameyafanya. Si mara ya kwanza anayafanya, tukiamini kafanya kwa sababu kachoka, yale aliyoyafanya kabla hajachoka tumweke kuwa ni beki wa aina gani
Makosa ambayo Simba wamefanya kwangu yaliyopelekea magoli hayahusiani na kuchoka.
kabisa. Hii mechi dhidi ya Singida haihusiani na uchovu.
Hapana. Kwa nini? Twende kwenye goli la kwanza. Simba waliofanya build up, Singida wakapress kwanza katikati, Simba akapoteza umiliki. Ukamkuta Jonathan Sowah akafanya turning mbele ya Che Malone akafunga goli. Hii ni kawaida ya Simba kupoteza mpira wakiwa pressed, kama mechi ya Berkane walivyopoteza maeneo karibia na haya haya wakafungwa. Kwa hiyo hii ni tabia ya kufungwa goli la kisimba Simba kwa muundo wao wa kufanya build up. Lakini kupoteza mpira ni swala moja. So hiyo turning aliyoifanya na Che Malone, ukutegemea beki anaweza kukubali hiyo. Goli likaingia bila Kamara kuonesha juhudi yoyote ya kuweza kusaidia. Haya ni magoli ya kisimba Simba. Wawe wanaanza msimu, wawe katikati ya msimu, wawe kimataifa, wawe wanacheza ndani, wanafungwa hivyo. Hili tunaloliona sasa hivi ni goli la pili. Haya ni madhaifu ya Ali Salim.
Tokea alipokuwa Simba mpaka leo. Sio, unanielewa? Pasi alopigwa Che Malone haihusiani na kuchoka. First touch haihusiani na kuchoka. First touch ilikuwa pua, akasogeza mpira mbali na mguu. Alafu ka relax ya kuona pressure ya Soa wakati anakuja. I mean ya Turbada. Ule mpira akachelewa kuupata, kuupiga alivyokuwa anataka. Kiheke amefunga kutokana na makosa ya kipa. Hapo kipa kachoka, huyu Mtolo huyu mechi yake ya ngapi? He is very fit, ametoka hapo hana dakika 10 kwenye benchi ujue.
Ndio.
Niambie wewe kachoka nini? Hiyo tukio la pili. Tukio la tatu. Aliyepitwa kule na Edmund John ni David Kameta.
Duchu.
Duchu amechoka, amecheza mechi ngapi? He's fresh ukimlinganisha na Shomari. Faulu alitaka icheze mwanzoni akasita. Akapitwa tena akasita, akaja kuicheza eneo baya. Ikazaa free kick hapo. Free kick ambayo imezaliwa Ali Salim tena badala ya kuchangamka kuchanganya miguu na kurukia mpira akawa anatembea kwanza kuufikia, akawa amefika kwa kuchelewa. Ali Salim kachoka Maziku kwa mechi alizocheza ambazo zote hizi kacheza Kamara mechi kama 6 mfululizo. Hiyo hapo goli.
Labda
Sasa haya magoli ukisema amechoka unabeza kiwango cha Singida kwa sababu wao wamewajibika kwa nafasi yao. Kwa nini nasema unabeza? Kwa sababu Simba amewahi kucheza mechi akiwa na mchoko, akawa anashinda 1 au 2 kama na KMC vile 2-1, lakini quality ambayo ilikuwa na face ilikuwa imemfanya naye apate faida ya kushinda. Kwa hiyo kumbe sio tu mchoko, ila unakutana na quality gani? Ukutana na quality ndogo utashinda kimchoko mchoko ukiwa na quality. Kwa sababu opponent hakuulizi maswali magumu, hana ubora huo. Leo una mchoko sehemu asilimia kadhaa, lakini kuna quality ina expose ulivyochoka na ina take quality yake.
Hebu Abisai, labda tufanye hivi. Oruma, uchovu tutazame kupitia nini? Hitimisho la mwisho magoli yakifungwa, ama tuanze kutazama kwa namna nzima mpira ulivyokuwa unachezwa na kikosi cha Simba kwa wachezaji wao, ili tuweze kuuona uchovu wa Simba.
Of course uchovu uko kwenye namna ambavyo timu ime perform. Sio? Simba hawakucheza kwenye intensity ambayo tumekuwa tukiwazoea wakicheza. Ziti. Rejea hata kwenye mechi ya kwanza ambayo Simba walishinda Liti dhidi ya Singida. Singida walikuwa na quality yao na kila kitu, lakini intensity ya Simba. Na ndio maana hata kwenye nafikiri tulikuwa tunaelekea kwenye mechi ile ya kwanza ya KMC. Sio? Tukazungumza quality ya timu zote mbili kwamba timu zote zina quality. Black Stars wana quality ambayo inaweza kacheza Simba.
Simba
Lakini hapa hapa nikasema ambacho kinawapa Simba edge sio ni ile intensity ambayo wanaiweka kwenye game. Application ya wachezaji, namna ambavyo Fadlu anataka wachezaji wacheze kiwanjani na wale wachezaji namna ambavyo wanacheza kwa ajili ya mwalimu, sio ndio inafanya Simba wawe na edge au wawe na kitu cha ziada mbele ya Black Stars, ingawa quality hazitofautiani sana. Sasa hiyo ndo sometimes ndo changamoto ya hii Simba kwamba timu inacheza kitimu, sio? Timu inacheza kwa kasi ya juu sana. Yaani lazima Simba wacheze team collective, lakini pia lazima wacheze kwa intensity ya juu sana ili waweze kupata matokeo. Ikifika kuna mechi, kuna sehemu ambayo huu uchovu sasa tunaozungumza kwamba hawawezi tena kucheza kwenye kasi ile ile, sio? Wanahitaji labda individual ability. Sasa timu imechoka, hatuwezi kucheza kama timu. Tunao mtu mmoja mmoja ambaye anaweza akatuamulia matokeo. So timu haiwezi kufunction. Lakini sometimes unakuwa na wachezaji ambao wanaweza kukutoa kwenye hiyo shida kwa maana ya individual ability ya mtu.
Mmoja mmoja. Simba wana kikosi kipana ama finyu sana, Huruma?
Simba wana kikosi finyu sana, na msimu huu sio mara moja Fadlu Davids ameiambia bodi ya Simba kwamba mimi nina kikosi kipana, nina kikosi finyu.
Finyu.
Sio?
Hii mechi ilikuwa mechi crucial sana, mechi ya nusu finali, sio? Lakini Fadlu analazimika kurotate kwa sababu hawa watu sio mashine, hawa ni binadamu. Yaani hawa watu kwenye siku 7 wamecheza mechi 4, is it? Ndani ya siku 7 wamecheza mechi 4. Hawa sio marobot shehe, hizi sio mashine, hawa ni watu, hawa ni binadamu. Na Fadlu anawaona hawa watu hawana tone la ziada, so napaswa kurotate. Kwa hiyo anapo rotate it's a message kwa viongozi wa Simba, ni message kwa viongozi wa bodi kwamba jamani, nikibadilisha tu hawa ndo watu ambao niko nao, yaani nina Duchu na nani, si unanielewa?
Nakuelewa.
Fadlu anapaswa kuwa na kikosi cha wachezaji 18 waanze 11 kiwanjani ambao ni bora, sio? Lakini kwenye benchi awe na watu 7 ambao uwezo wao na wale ambao wameanza ni almost au unatofautiana kidogo sana.
Sawa. Sasa kama tunakiri Simba Sports Club kikosi chao ni finyu, besides Steven Junior. Narudi kujiuliza zaidi maswali. Kikosi cha David Ouma wakati anafanya rotation iliyotushangaza wengi dhidi ya Young Africans, ilikuwepo moja ya rotation aliyoifanya ni kumwanzisha Edmund John, kumwanzisha fullback wa kushoto aliyecheza pia kaka nani?
Jadiel
Gadiel Michael kushoto, isipokuwa tuliichukua sana ya Chuku tu kucheza eneo la beki wakati na si kiungo, lakini baadhi ya wachezaji ambao walikuwa hawapewi nafasi kubwa mara kwa mara Singida ni hawa wawili, Edmund John na mwenzake Gadiel. Wameanza kwenye mechi ya pili ya Simba na wameperform vizuri. Sasa ukiniambia Simba kikosi chao ni finyu, wakati nje namuona Okejepha, namuona Chasambi, namuona Balua ambao hawajahusika kwenye mechi za hivi karibuni, nashangaa sana kama Edmund John kaperform vizuri, kwa nini hawakuaminiwa hawa pia kwa upande wa Simba ili kupumzisha wachezaji wengine? Au ndo level iko mbali sana hata kucheza na Singida?
au unawataja kuna nafasi walipata. Fadlu kuna muda alimpa nafasi kila mchezaji she. Fadlu pale alikuwa anafanya assessment. Je, watanipa nini huko mbele? Mpaka akaamua kurudi kwenye 11 ya kwanza.
Sasa kuna uchovu huu.
No thank you. 11 ya kwanza I'm very sure.
Wanataka kuniambia huwa aliyechoka ni bora kuliko Awesu ambaye hajachoka.
Ukirudi kwenye mechi Fadlu anakuambia hivyo, sio mimi. Maamuzi yake ya selection unayaona. Mechi ambayo ilikosekana KMC siku ile, kama sio mashujaa wale, alikuwa na knock mechi ya Stellenbosch. Lakini alivyopona ulimuona aliingia kwa sababu Fadlu alijaribu wengine. Na kuna mechi hizo, hiyo mechi alianza Balua, alianza Duchu, alianza Valentin Ouma, Mohamed Hussein na Shomari alikuwa benchi. Sio unaelewa? Dimbani aliingia Mavambo, alianza striker Ateba. Sio unaelewa? Lakini mechi ilivyokuwa inaenda akafanya substitution. Akamtoa beki wa kulia Duchu, akamuingiza Shomari, akamuingiza Mohamed Hussein, huyu Noma akarudi kucheza beki wakati wa kushoto, akamuingiza Ngoma, naye alikuwa anakosekana hiyo mechi. Akaingiza Mutale Budo na Mpanzu akamtoa benchi. Hao watu walaingiza wameenda kutengeneza magoli, penalti mbili za Ateba.
Tafsiri yake basi Simba watakuwa wasajili wachezaji wengi na waache wengi kama ndio hivyo.
Bila shaka, kwa sababu Ali Salim Katoro kwenye mechi ya unayosema kocha nimepata emergency, hiyo inaitwa match situation ya surprise. Either red card ya mchezaji kaumia, unamuinua Katoro. Katoro anaenda kufanya vile.
Hafai kuwepo Simba?
Kwa muda alokaa unatosha, kwa sababu Katoro kafundishwa na makocha wakubwa wa kimataifa. Yuko Simba muda mrefu, sisi tunaona na umri mdogo, lakini experience anopata pale kuna wachezaji wanaitamani. Sasa kama uwezo wako ndio ule, yani Ali Salim si mzuri miguuni kwa muda wote alikaa Simba. Ali Salim ana shida ya kucheza cross muda wote alikaa Simba. Ali Salim ana shida ya confidence. Huyu kipa toshi kwa namba 2, kuna daraja la timu anamiliki, inabidi aende. Kwangu mimi namuona ametosha kwa Simba.
Wengine kina nani wa kuambatana Ali Salim kuondoka Simba?
Shemalon Fondo Junior uwezo wake umepungua na confidence yake inashuka kadri siku inavyozidi kwenda.
Sasa hivi confidence imepungua, sio kwamba imeongezeka, kwamba tulikuwa tunasema Che Malone anajiamini zaidi.
Haonekani Imepungua kwa sababu alikuwa anafuliza kukosea. Ngoja nikuhesabie. Mechi ya Al Ahly Benghazi ile Tripoli alipiga kichwa hivi Mabululu akafunga. Mechi ya Bravos alipiga back pass fupi wakafungwa Simba ile ya away, akaja kusawazisha Ateba. Mechi ya Sfax alipiga back pass fupi Hassan funga. Matukio mangapi? Matatu. Mechi ya Constantine alipiga kichwa hivi Ibrahim Dibu akafunga. Matukio mangapi? Manne. Sio, unanielewa? Mechi ya Singida amegeuzwa hapo kiwepesi na Soa akaenda akafunga. Matukio matano. Haya ni baadhi ya Ya matukio matano makubwa yaliyokuonyesha kuhusu Che Malone Fondoh, na haya yote yameconcede magoli ambayo yamewafanya mechi wa Simba waanze mechi ngumu kucheza. Huyo si mchezaji wa pili. Sasa kwa sababu kisha kutuonyesha bora ni beki mzuri, lakini tulikuwa tunamuona na mapungufu ambayo tuliamini yanarekebishika kwa hatua iliyofika. Huyu ndio Che Malone sasa. Kwa hatua iliyofika.
Tunayemjua asili.
Kwa hatua iliyofika huyu ndio Che Malone.
Huyu ndio Che Malone asili.
Sasa ni maamuzi magumu. Kama unataka tu pasi zake from the back, wapo mabeki wanaweza kupiga, ingia sokoni, imetosha.
Wengine nani?
Si umeelewa? Mimi katika hali ngumu sana na bidi Simba waongee na kipa wao vizuri. Musa Pinpin Kamara. Simba they have to talk with him. Simba wanahitaji kuzungumza na Kamara kumkumbusha ubora alionao. Kuna kuongea naye kwa mambo mawili. Kuongea naye kumimprove, kuongea naye kwa kumletea competitor. Yaani kocha atoe notion kipa namba moja yangu ni Kamara. Hiyo talent kama ya kwake inabidi iwepo. Kamara ana overconfidence. Kamara ana makosa ambayo anaipa mechi ngumu Simba. Mimi nilikuwa natoa takwimu hapa ambazo nimezifanya mwenyewe. Mechi magoli 11 ya ligi Simba amefungwa 9 ametoka kwa Kamara. Hiyo ni asilimia 89 share ya magoli ya kufungwa. Kipa. Kombe la shirikisho Simba amefungwa magoli 9. Matano ametoka kwa Kamara. Mechi ya Almasi kafunga goli la mbali la uzembe. Mechi ya Almasi kamchezea mtu mpira goli la pili. Mechi ya Berkane ameshindwa kuokoa mpira Valento Nauma, amepelekea maandalizi ya hatari. Amekimbia posti, amefungwa kwenye posti goli la tatu. Mechi ya Berkane kampasia pasi ngumu Yusuf Kagoma pale. Kagoma ule mpira umemzidi, timu inaenda kufungwa goli la 4.
Mwingine au wameisha kuondoka?
Sijui umeelewa? Eh? Sasa huyu nimemweka Simba waongee naye.
Umemaliza orodha?
Wajue ana shida gani. Tujue kama ni yale ya Conakry kuitwa mara tatu na magoli au kwa sababu michuano hii imeisha, yeye anaongoza kwa saves.
Yaani shehe, unasikia Kachera?
Ni kipa wa pili, ambaye ni kipa wale wa nne wa juu wakiwa na asilimia kubwa ya saves. Ila kwenye kuongoza kaongoza. Na ana clean sheet 6. Kapitwa 2 na anaongoza. Kamara ana uwezo. Huku kimataifa alikuwa na confidence, anacheza kwa nguvu mechi ya ligi. Magoli 9 hayo mimi nakuhesabia shehe. Ambayo anafunga unaona kabisa mepesi.
Kabla hujaondoka kwa Kamara
Sasa wafanye maamuzi ya kuongea naye au wakishindwa, wakiona na yani wanaweza kubaki naye afu wakamuimprove, watafute kipa namba 2 ambaye yuko strong. Wana Abeli, Simba wamuamini Abeli. Wana Ali Salim ndo ameonyesha uwezo wake ndo ule kwenye moment.
waachane naye.
Ulaya is different. Ulaya mimi nikiumia kipa namba 2 wangu Wilson, mimi ni mpaka nirudi kuchukua namba. Ni mechi ambayo Wilson kafanya makosa au kashindwa kuitetea namba yake. Lakini mara nyingi au si wangapi?
Sasa Abissay umewamaliza wote hao?
Watatu. Amini wawili.
Umemtaja wa kuondoka, si umemtaja Ali Salim, umemtaja Che Malone, umemtaja Kamara azungumze vizuri na benchi.
Kamara yuko 50-50. Ila wawili hao nimewataja. Mimi ningekuwa Simba ningewakata.
Hao tu.
Okejepha yes.
Unamwacha.
Na namtoa kwa sababu bado hajaingia kwenye timu vile inapaswa kuwa.
Ateba, Mukwala, Mavambo na
Mavambo pia ni mchezaji ambaye Simba wanaweza kaangalia mchezaji mzuri zaidi. Mchezaji wa kimataifa mwenye kiwango cha Mavambo anaweza kupatikana Tanzania.
Mzawa.
Yes. Kwa hiyo Simba have to go extra. Utafute kiungo zaidi ya Mavambo pale. Wewe mchezaji wangapi? Watatu.
Watatu.
Ateba na Mukwala hawana uhakika wa kila siku. Performance zao ni mpaka anafunga, anasema kafunga pale. You have to leave them wote wawili.
Sasa kwa picha hiyo, kama hadi mastreka wote unatimua bwana Abissay, utatimua kwa timu nzima.
Au wangapi? Sita, sita watano.
Nimegundua iko kitu. Tuishie tu hapo hapo.
Sio timu nzima.
Fabrice Ngoma.
Mtazamo wangu 50-50. Analetewa kiungo mwingine mzuri, yeye anakuwa wa ziada. It's okay. Lakini kwa namna anavyopiga mzigo Simba miaka miwili na umri unavyoenda, ni ngumu msimu ujao kuniambia mimi tena anakuja kutopa performance hii Ngoma. Ni ngumu mimi kuniaminisha.
Kama Simba watalazimika kusajili wachezaji wengi wenye quality, Wilson John Oruma, msimu ujao watarudi na kauli ya kujenga timu, au sasa itakuwa tutawachukuliaje? Au kujenga timu waingiliane na kusajili wachezaji wengi zaidi ya watano?
Kabla hapo kuna kitu cha kuongea kuhusu Kamara niliona. Kuna kitu cha kuongea kuhusu Kamara niliona.
Ya, nilikuwa nataka kusema kwamba kama Simba msimu huu watakosa kwa mfano ubingwa wa ligi, golikipa atakuwa amesababisha.
Kamara.
Yes, Kamara. Yeah. Alisha kuzungumza Mwalimu Jose Mourinho, anasema golikipa mzuri anaweza akakupa mpaka pointi 11 kwa msimu yeye peke yake. Sio? Golikipa mzuri anaweza kukupa mpaka Pointi 11 yeye peke yake, sio kwa maana ya kazi ambayo anaifanya pale golini, kwa sababu hakuna defense ambayo haipitiki, sio?
Uwanjani.
Defense line inapitika tu, lakini kuna zile moment kwamba defense imepitwa, lakini mnajiamini kwa sababu mnajua nyuma tuna, yani hata sisi tukipitwa bado hili sio goli. Do you understand?
Nakuelewa.
Sasa hiyo ni defense, huyo ni goalkeeper ambaye anaweza akawapa mpaka hizo pointi 10 na, lakini as we speak yeye peke yake Musa Pimpin Kamara amesha wagharimu Simba sio chini ya pointi 8 msimu huu.
Mimi nimezihesabu 9 hapa za haraka.
Eh?
Nimezihesabu 9 za haraka.
Pointi 9.
Mechi ya Coast ile, mechi ya Fountain, mechi ya Azam, mechi ya Yanga.
Kwa kifupi tu, lolote litakalokuwa, amalize msimu yeye ndo mwenye clean sheet nyingi. Kiuhalisia hana sifa za kuwa golikipa bora wa msimu, hata kama atakuwa na saves nyingi.
Hapana, mwanzoni mimi nilidhani hivyo kwa sababu haya makosa alikuwa ya fululizo. Alikosea mechi nyingi, ilikuwa reference mechi ya Coastal Union. Unakumbuka ilikuwa mwanzoni mwa msimu.
Mimi nataka tuondoke hapo kwamba atafaa, anafaa au afai.
Ila kwa namna ilipofika hapa, kwa performance ya Kamara ilipofika hapa, kama atakuwa kipa bora ni kwa sababu ya kikanuni, kigezo cha clean sheet.
No, of course itakuwa ni hivyo tu. Yaani kwa sababu kanuni si ipo.
Ni kanuni ndio zitakazompa.
Na mimi bado siamini kama anaweza kuzitop up hizi mpaka ligi iishe.
Yaani kanuni ipo.
Uamini.
Kwa sababu kuna mechi zilichezwa 4 za viporo, watu waliamini ni faida kwake. Alipata clean sheet hiyo moja. Sasa michezo kwa Simba imebaki mitatu sijui.
Mitatu
Anawasa na kupata clean sheet moja. Diarra huko anafululiza. Kwa kwanza ni mpaka nimuone kwanza amezipata. Mimi amenipa mashaka kiasi.
ambako ni Yanga, Kagera na Ken Gold.
Kwanza na hivi kaumia, sijui status yake kama atarudi uwanjani au vipi. Sijui umeelewa. I want to believe when atarudi.
Kwa sababu unajua makosa kama hayo ya Musa Pimpin ndo yameirejesha Young Africans kwenye mbio za ubingwa. Young Africans hapa alifungwa mechi mbili hapa. Sio, akaluzi pointi 6. Makosa haya ya Musa Pimpin Kamara yameirudisha Young Africans kwenye mbio za ubingwa, na sasa wako
Mbio za ubingwa.
Alama moja.
juu kwa alama moja. Che Malone Fondoh amepewa time ya kutosha kuionyesha Simba kwamba Simba haiwezi kashinda vikombe wakimtegemea yeye kama ndo center back kiongozi kwenye timu. Yaani hiyo nafasi amepewa ya kutosha ya kuonyesha mashabiki wa mpira Tanzania na mashabiki wa Simba, sio kwamba kama Simba wakiendelea kumtegemea kama beki kiongozi, Simba hawezi kushinda kitu.
Simba watakosa kumlaumu.
Bwana sawa, tunaifunga hivyo kick off number 1 ya ABYSSAI Steven Junior na Wilson John Oruma. Tunamaliza hivyo, kaa tayari kwa ajili ya kick off number 2 inafuata.
Nani?